Ningekuwa mchawi nisingelipa chakula hotelini, wala nisingelipia nauli, iwe ya ndege iwe ya gari, nisingelipa, kwa sababu hamtaniona mimi. Nitafika, nitakaa na nitasafiri na uwezo uko ndani yangu. Lakini kwa kuwa kiapo changu hakiniruhusu kufanya uchawi, sayansi hiyo inabaki tu ni sayansi ya kuwaelekeza wale ambao wanatamani kurithi kwa amani na wema, sio tena kurithi kwa kuharibiana. Maana ninaposema mchawi, maana ya ucha, ucha ni utii, awi ni ubaya, utiifu kwa mabaya. Unapoitwa mchawi, maana yake wewe ni mtiifu kwa mabaya. Ila ile sayansi ya kula kwa watu bila kuonekana, ule sio ubaya. Ubaya ni pale utakapoenda kula bila ridhaa yao. Ila hiyo sayansi ni kitu cha kawaida tu, kila mmoja anaweza kakimiliki. Lakini je, mkikimiliki mtaishi nacho hivyo? Yaani nasikitisha sana, hasa huko kwenye miambao ya maeneo ya kwetu. Wengine wameaccess hiyo nguvu, hafa anaenda kulala na wake za watu, hafa anajidai, anasema mke wa fulani wa fulani. Sasa hayo ndio maana mimi huwa nawaambiaga watu, nyinyi hamjawahi kupata adhabu. Adhabu, yani najua hapa ni mjini, watu hawana nguvu, ila wanapenda kusema wana nguvu. Kwa nini? Kwa sababu mengine hata hawayajui. Yaani ukiwaambia haya ninayosema, nakwambia haya hayawezi kuwepo, sio kwa dunia hii, sio kwa karne hii. Natamani watu wa hivyo wajitokeze, halafu tuwafanyie tukio. Wafanyeje? Wajitokeze, halafu wachangie tukio tulifanye. Maana ninapoambia tukio, kuna matukio mengine mimi nishawahi kuambia hivi. Siku ikatokea, yani ikafika hatua watu wakashiba masomo yangu na wakaona masomo ninayoyafanya ni chonganishi, na wakati mimi sio mchawi, na ninawaeleza kabisa mimi ni mrozi, sio mchawi. Mimi ninatumia sayansi ya asili. Wakaamua wanataka kusitisha uhai wangu, wapate, yani Mungu awasaidie, yake anayotenda wasaidie, wasinitaarifu au hata nisijue. Ninapoeleza hivyo hamwezi kunielewa kwa sababu ninachokimiliki au yani nguvu ninayoitumikia ninyi hamuijui. Hamfanyaje? Hamuijui. Na ninaweza nikawaeleza kabisa, jamani, taarifa zenu nimezipata. Sasa nataka niwaonyeshe jambo ambalo hamtakuja kunisahau mpaka na nyewe mnakufa, hamtanisahau. Hapa Dar es Salaam sijawahi kuona mtu aliyefanya tukio kama ambalo mimi naweza nikalifanya. Labda waliolifanya walilifanya kwa kutumia vyombo vya mzungu. Mzungu akifanya ni sayansi, tukifanya sisi ni uchawi. Kwa nini? Kwa nini tunaanza kutengana kwenye mambo haya? Yaani ifike hatua tukubaliane kabisa, jamani, mimi ninataka hili gorofa nilivunje, nivunje hili gorofa bila kuligusa tena. Hata kama liko Mwanza, mimi niko Dar, nitawaeleza tunahitaji kitu fulani mle, nileteeni, halafu mimi na seti hapa hapa nalibomoa bila kutumia kifaa. Watu hawaamini kama hayo mambo yanawezekana, lakini ni mambo ya kawaida sana. Ndio maana nilishawaeleza kuna vitu viwili, kuna miujiza ya nguvu, kuna miujiza ya mazingaombwe. Wangapi mnasikia mazingaombwe? Mliwahi kuyasikia? Mnajua mazingaombwe wanafanya nini? Mnajua kile kitu hata ninyi humu humu naweza nikawaelekeza leo mkaweza? Mnaamini au hamwamini?
Naamini.
Mazingaombwe ni kiini macho, ila kile kiini macho ni mkataba, ambapo katika huo mkataba kuna vitabu vipo kabisa vinavyoelekeza haya, lakini urithi mwingi umetokana na watu kutoka mashariki ya mbali. Lakini kwa sisi tulio access kwa upande wa mizimu hatupendagi kufanya mazingaombwe. Ndio maana siku zote mazingaombwe ni utapeli. Utakuta anatengeneza hela, anakuambia kabisa nitatengeneza hela, nitaweka pete sijui kwenye kanini, nitatengeneza hela, na kweli unaona kama ameweka afa ametengeneza, halafu hela ziko hapo ila hazitumikagi. Unaenda kwa mganga anakuambia, unajua ni nini? Nataka nikutengenezee hela uwe tajiri, maana mimi siruhusiwi kuzitumia. Ninakupa milioni 20, wewe nipe milioni 5. Anazitengeneza kabisa na wewe unaona. Unajua kuna watu wanahisi haiwezekani. Hayo na sisi tunayaweza, ila hatutaki kuibia watu. Anakutengenezea milioni 20, elfu kumi kumi mpya. Mnafungasha kabisa, kama ni begi umekuja nalo, kama ni tenga umekuja nalo, unatia fedha humo, unajitwisha, unaondoka. Alafu unamwachia milioni 5. Cha kwanza unachokutana nacho, ile kitendo tu cha kutoka pale, maana walio wengi wa namna hiyo ofisi hawana.
Mtakutana barabarani, mtakutana nyumba ya wageni, guest house, unaambiwa ametoka Kigoma au ametoka Kongo, maana hiyo ndio nguvu ya kwetu huko. Halafu akisha kufanyia kesho huwakuti. Tano imeondoka na fedha walioenda nayo imegeuka imekuwa vinguo nguo vya sio karatasi, vinguo nguo. Ile wakati wewe unabeba, ulijua nimebeba milioni 20. Na unapewa maelekezo siku 7 usiangalie, ukiangalia zitayeyuka. Sasa wewe ndugu yangu na milioni 20, mtu amekwambia siku 7. Tena anakuambia usimwambie mtu yeyote, ukimwambia zinayeyuka. Kwa siku ikibahatika ukakuta bado wapo, wanakuambia wewe ulikosea, ulisema. Sasa ndugu zangu, mimi nije na mzigo nisiseme? Hata mkianga nione naingia na mzigo kabisa milioni 20. Hivi unajua milioni 20 zinalinganaje? Ni nyingi. Unajua kuna wengine wanazisikia tu hawajui kama ni nyingi. Wangapi mlishawahi kuona milioni 5 tu ya shilingi elfu tano tano? Milioni 5 elfu tano tano. Alo, ile haikagi mfukoni. Hatuna milioni 5, hata ingekuwa elfu kumi kumi, hatunaga milioni 5 Tanzania kukaa mfukoni. Labda hiyo kwenye mfumo wa dola. Sasa hiyo ni milioni 5 tu, tena elfu kumi kumi haikai mfukoni. Na hata ukikaa nayo tutajua kabisa huyu ana mzigo. Sasa ukifungashiwa milioni 20 maana yake una chombo kabisa. Kama ni begi, kama ni kamfuko umeenda nako. Sasa kale kamfuko kweli unakaangalia tu afu sisemi. Tena wanakuambia ukishakaweka pale usiende kule mpaka siku 7. Siku 7 ukienda wale walishaondoka na hawapo na hawatarudi. Si milioni 5 wamechukua. Au kabisa mna bageni. Tukikutengenezea milioni 100 basi unatupatia milioni 25. Hizi 100 unachukua kwa sababu sisi masharti hayaturuhusu, kumbe ni utapeli tu. Na anayefanya hayo mimi ninamjua. Anayefanya hayo ni jini. Na huyo jini tayari ameshajifungamanisha, kwa sababu msichokifahamu, pesa sio za mizimu. Mizimu haiko kwenye hela kabisa. Yaani fedha tunabaki tunazichukua sisi kama namna ya kwenda kutafutia vitu, kwa sababu zamani tulikuwa tunatumia mfumo mwingine, sasa hivi tunatumia fedha. Si kama naeleweka? Kwa hiyo wale wanaotengeneza fedha, akikwambia mimi ni mganga halafu natumia mizimu, majini situmii halafu natengeneza pesa, ujua amekudanganya. Hatuna mizimu inayotengeneza hela, kwa sababu hela sio za mizimu. Hela ni utaratibu uliokuja kutoka sayari zingine ili kututawala sisi sayari yetu ya dunia. Na ndio maana hata masomo yaliyopita niliwaambia fedha sio ukweli wetu. Fedha sio ukweli wetu. Sasa kwa kuwa sio ukweli wetu, hatuna waliowekeza kutengeneza hayo. Labda mganga afe aliyekuwa amesha access hicho kiumbe, utapeli yule tapeli yule afe aliyekuwa ameshawekeza kwenye hicho kiumbe, mzimu wake unaweza ukatengeneza fedha. Kwa sababu si ulikufa kinyume na mema ya kuishi. Kwa hiyo unaweza ukawa bado unaweza kusaidia waliobaki kuwawezesha kutengeneza hizo hela ili wawaibie watu, kwa sababu zile hazifanyagi kazi. Singefanya kazi tungekuwa na njaa Afrika. Hivi hamuonagi karibia kila mitandao wanafyatua fyatua tu. Mpaka wengine wanakuita wameweka vihela vingi, wanakuambia njoo upate utajiri usiokuwa na masharti. Wewe kabisa unaoga, unavaa vizuri, huyo unaenda kutafuta utajiri usio na masharti. Njoo umiliki fedha za majini bila masharti yoyote. Yaani alafu kienda naye anataka hela, sangechukua hizo hizo. Au ambie wampe. Yaani pale anataka mgawane kwamba leta milioni 10 nikupe milioni 200. Au anakuambia okay, leta shilingi 150,000 nikupatie milioni 1. Basi utakataa hata kama ni wewe. Lakini hiyo ndio ishaenda hivyo. Sasa mmeenda 10, unafikiri anabaki na shilingi ngapi? Kwa sababu vile tu ni vita na amuru, akishaandaa vikaratasi, akaandaa vizuri au vinguo nguo, kishaviandaa anavibadilisha tu, unaona ni fedha tayari, anaweka hapo. Ukishaondoka hutainunulia chochote. Hata akili kakutuma hivi, sasa ngoja niwakomeshe. Kuna waliowahi kuja wa namna hiyo, walivyokuja nikaenda nikawapa, wakaniambia siku 7. Siku 7 zilivyoisha nikafungua, nilikuta ni gazeti limeandikwa Kiarabu tena halijaachanwa. Na wakati ni hela walinipa zimefungwa kwenye bando naziona. Hivi mnanielewa? Wangapi wanaamini hilo jambo linaweza likatokea? Wanyoshe mikono. Unajua ni kwa nini wewe unanyosha haraka haraka? Lishawahi kutokea. Yaani nafungua kabisa nakuta ni karatasi, tena gazeti ya Kiarabu, sio gazeti ya Tanzania. Sasa unajiuliza mbona zilikuwa hela? Au walizifungia kwenye gazeti? Sasa ningekufunga kwenye gazeti singeona. Hilo gazeti hawakufungia humo.
Kwa hiyo mfalme nao alishakupiga.
Sio kunipiga tu, ndio utaalamu wetu huko nyumbani. Sasa huko utakaa usiwaone haya. Ndio maana nakwambia sisi kwetu hao ni ushamba tu. Umebaki ni kama ushamba tu. Umebaki ni kama nini? Kama ushamba tu. Yaani kwanza kule wakiona unatengeneza hela wanakucheka sasa ufara nini? Yaani kuja kutuibia sisi wenyewe na wakati sisi tunajua. Kwa hiyo kule sio fashion tena. Kwa hiyo kilichobaki utakuta wanajitambulisha wametoka Kongo, kumbe ni Waha tu maskini wametoka pale Kigoma, wanatafuta riziki. Tumetoka Kongo, si wanaongea kabisa Kikongomani na nini, kwa sababu ni kweli access kubwa ambayo tunaipata pale Kigoma ya mambo hayo ni ya Kongo. Kwa unakuta kabisa mtu anatengeneza vihela na kupa pap. Sasa unaweza kusema kwa kuwa nilienda halafu nikatengeneza hizo fedha na baada ya kuzitengeneza nikaambiwa siku 7, halafu nikaenda nikakuta ni gazeti. Sasa ngoja niwakomeshe. Unaenda kabisa unatoka pale kwenye mazingira yao. Walishakupa masharti. Maana yake, maana ya masharti, kwanza usigeuke nyuma. Cha pili usimwambie mtu. Cha tatu uje baada ya siku 7 ndio ufungue. Sasa wewe umeshapokea yale masharti. Umeshaacha milioni 2 kule, wamekupa milioni 30. Sasa akili na kutuma, sasa ngoja nifungue leo leo. Hata kabla sijafika nyumbani niende tu hata sehemu, labda nikifika nyumbani ndo zinayeyuka, nichungulie. Mwanangu nakuta ni karatasi. Sasa ukishakuta ni karatasi huwezi kurudi. Urudi na wakati mkataba haujaisha. Tulikubalianaje? Tulikubaliana siku 7. Tena usiangalie. Sasa mtu kashatengeneza hela na wewe umeziona. Amekwambia utakufa. Si unaogopa? Sasa kama ametengeneza hela, si hata roho yangu anachukua hao.
Mimi alitapeliwa mjomba wangu mpaka leo ni maskini.
Sasa si unaona?
Aliuza ng'ombe 50 akawapatia pesa, wakampa begi la makaratasi.
Yeah. Yeah. Ndio maana naambia ni utapeli. Sisi kwetu huo ni ushamba, ila ni nguvu ambayo tunaijua.
Mpaka leo yupo, hata basikeli hana.
Yeah. Ndio hivyo.
Kuna kajamaa pia hivi kapo Mwanza huwa kanafanyaga hivyo, ni kweli kumbe.
Yeah. Kabisa. Ila nenda ukachukue. Hazifiki.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.